Maeneo yote ambao unaweza kuwa ukipunga upepo. BIN K TV, habari ya mjini. Utapata habari.
Ukauliza swali ni kitu gani au watu wetu tunaweza tukawahamasisha ni namna gani wanaweza wakaje kwenye hii life insurance ambayo tunafanya. Kwanza mimi naomba niwaambie wazi kabisa kwamba hii life insurance ambayo sisi tunauza inaitwa Indexed Universal Life, IUL. Hii ni bima ya maisha ya kisasa kabisa.
Vizuri, hapo umesema lugha ya Kimombo kama ulivyokuwa unasema, lakini sasa mtu binafsi anaweza kusema da, mbona hiyo ngumu sana kuitamka hiyo.
Ni kwamba si ngumu na nitaeleza kadri nitakavyokuwa naeleza. Indexed Universal Life, na ndio maana nilienda na ikatakata kidogo.
Okay.
Hii Indexed Universal Life ni bima ya maisha ya mfumo wa kisasa, na hapa ndo tumetaka watu wetu watege masikio waweze kusikia na wajue namna gani ya kufanya na kufanya maamuzi sahihi. Kwenye hii Indexed Universal Life kuna faida tofauti na kuu kabisa ambazo mtu anaweza akapata akiwa hai. Kwenye hii Indexed Universal Life ambayo ni bima ya maisha ya kiafya au life insurance ya kisasa kabisa, kuna faida mbili kuu. Mimi nitaongelea faida ya kwanza ambayo mtu anapata akiwa hai kwa upande wa magonjwa, na nitaachia mwenzangu naye ataeleza kwa upande mwingine wa faida za kiuchumi ambazo ndo vitu vikuu ambavyo tumeona watu wetu sisi, kama jinsi unajua sisi tumetoka Kongo na au niseme kwenye nchi za maziwa makuu, kwa sababu wasema Kiswahili ni wengi, na watu wetu kuna baadhi hawajui Kiingereza. Ndio kitu kimetusukuma sana na kutupa msukumo kusema tufanye hii kazi kwa kama kazi yetu, ili tuelimishe watu wetu wajue kwamba kuna vitu vingine vizuri ambavyo vinapitika katika nchi hii na vinaweza vikawafaidi pia. Na katika hii IUL nimesema kuna faida mbili kuu ambazo zimetufanya sisi tufanye hii kazi na kuita watu wetu kwamba waje waache zile bima zingine za maisha walizonazo huko, waziache kabisa. Mimi nasema kwa lugha ya kuacha. Ina maana kama unafanya kazi kwa kampuni yoyote una bima ya maisha kule, achana na hili, njoo ununue hii kwa faida hizi ambazo nitakazozitaja. Kwanza, hii haikupi faida mpaka ufe tu. Katika zile mbili ambazo unapata kwa upande wa magonjwa, naanza, kuna aina tatu za magonjwa ambazo zinaweza zikakufaidi kwenye hii bima ya maisha. Cha kwanza ni pale unapopata ugonjwa ambapo unaweza ukatibika. Sawa? Huo ugonjwa mganga au waganga wako wanasema huyu mtu amebainika na huu ugonjwa, na unaweza ukawa umetokana na shida yoyote. Unaweza ikawa ugonjwa wenyewe, inaweza ikawa ajali, inaweza ikawa kitu chochote, lakini waganga wakataka muda kusema kwamba huyu mtu tunahitaji muda fulani wa kumtibu na hawezi kwenda kazini. Sawa? Tumeshaeleza hapo mbele kwamba faida kuu ya bima ya maisha ni kuja kuchukua nafasi ya kipato kiuchumi. Maanake tukisema uchumi tunasema pesa. Inakuja kurudisha au kurejesha pesa wakati mtu afanye nini? Haingizi pesa kutoka kazini. Sasa kama wewe mganga wako, waganga wako wamesema wewe huwezi ukaenda kazini kwa sababu ya shida ya magonjwa, inabidi sasa ukae kwa muda fulani huko chini ya uchunguzi wa waganga. Kwa wakati huo, hii bima ya maisha itakupa 25% za ile package yako au ile coverage yako ambayo uko nayo. Naeleza kwa mfano, kama mtu amenunua coverage ya 200,000 za dola, 25% za 200,000 ni 50,000 kwa mwaka wako wa kwanza. Ina maana dokta amesema ukae nje kwa miezi mitatu, miezi minne uende kazini. Sasa hii bima ya maisha hii inakupa 25% za ile package yako au coverage yako, kwa lugha ya hii biashara tunasema coverage. Ina maana kama mtu ana coverage ya 200,000 ameumwa, dokta amesema akae nje miezi mitatu, miezi minne, atapewa 50,000 ili zimsaidie kulipa nyumba, kulipa maji, kulipa gari, kulipa hata insurance ya gari na vinginevyo. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kwanza ambayo wewe mtu ambaye umenunua hii IUL unaweza ukafaidi. Hapo hujafa.
Ile zingine tumesema zinasubiri ufe ndo zinaleta nini? Zinaleta pesa. Wewe hujui tena kama hizo hela watazigawaje, watazikulaje, watazifanyia nini. Lakini hii pesa zinakuja wewe uko hai, unazitumia, unazifanyia mahesabu, unafanya kazi yako, unalipa nyumba, unafanya vingine. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni pale unapopata ugonjwa, waganga wanakutibu, wanashindwa kusema kwamba wadhibitishe umepona, lakini umebaki na matatizo ambayo hayawezi yakakufanya wewe kurudi kazini. Sawa eh? Manake hapo umekuwa na terminal illness kwa lugha ya biashara au kwa lugha ya kazi. Umekuwa terminal illness, huwezi ukapona tena. Kwenye hiyo terminal illness sasa unapewa coverage yako.
Wow.
Manake zile 200,000 unazipewa zote, uko hai. Na nikwambie mfano ulio hai kabisa, kuna watu wengi wanaumwa magonjwa kama haya lakini hawafi. Wanaweza wakaishi miaka 50 baadaye, miaka 40 baadaye. Sasa haendi kazini, ataishije? Sawa? Huyu mtu haendi kazini, lakini sasa ataishi miaka 40 au 50, hana kipato. Ndio maana tunasema kila mtu ajiandae kabla wakati huo haujafika, haje anunue IUL bado mapema. Sawa, itamsaidia. Hatujui shida inakuja wakati gani. Tuna miili, tunakunywa vitu vitamu vitamu kama tunavyojua sote, tunatembelea magari. Si ajabu mtu akaenda akafanya ajali na gari akavunjika mgongo, akavunjika nini, na hizo zote ni shida ambazo zinaweza zikafanya nini, zikasumbua kama shida inatokea. Kwa hiyo faida nyingine ambayo mtu anaweza akapate ni pale mtu anashindwa kufanya shughuli mbili katika shughuli sita ambazo anaweza akafanya kila binadamu. Sisi sote tulivyo hai, waganga wanatuambia kila mtu aliye hai na timamu kabisa anatakiwa afanye shughuli sita peke yake bila msaada wa mtu mwingine yoyote. Katika shughuli hizo zile ambazo naweza nikakumbuka na kutaja, unabidi ulale peke yako bila kusukuma. Unasikia usingizi, unaenda kulala peke yako bila kuambiwa na mtu nenda ukalale au kunywa dawa. Unaamka peke yako, unaenda kuoga, unajipikia au kupikiwa ule, unafanya mizunguko na huduma zingine.
Yeah.
Sasa ikiwezekana au ikitokea unashindwa kutembea peke yako, unaanza tembelea kwenye wheelchair au bekia.
Wiki,
Hapo sasa, ili ufanye déplacement au utoke eneo kwenda eneo lingine, lazima ubebwe. Hapo tena sio maamuzi yako. Ukitaka kwenda Walmart unasubiri Mwanza aje akubebe akupeleke Walmart. Ukitaka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine unahitaji, maanake unakaa unasubiria watu wengine wakufanyie.
yani unakuwa mtu wa uhitaji sasa.
Huwezi kwenda kitandani peke yako, lazima upelekwe. Sawa? Huwezi mfano kula peke yako mpaka ulishwe, mikono yote imekatika. Hapo sio
Hapo ndo mtu anakimbiwa na
lazima, na ikitokea itatokea. Sasa hiyo ikikutokea unashindwa kufanya mbili katika hizi zote ambazo nimejaribu kueleza hapa, unapewa coverage yako yote, inakusaidia kipindi unaishi, kwa sababu unaweza ukakatika mikono, lakini sio mwisho wa maisha.
Wow. Mtazamaji wa BNK TV, ukiwa na milioni ambayo iko kwenye coverage yako, bwana, si unakuwa tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hizo ndo faida za kuwa na life insurance na zipo nyingi sana.
Namalizia cha mwisho, hiyo sio ya mwisho kwenye magonjwa nimesema, na kuna cha mwisho sasa. Ikitokea kuna watu wana magonjwa, unaenda hospitalini, waganga wamekwambia bwana, umechelewa, au walikuwa wanakutibu, sasa wanasema wewe, kutokana na huu ugonjwa tumeona kiasi umeshafikia, utakufa baada ya siku kadhaa. Najua hapa watu wengi hawapendagi kuambiwa maneno ya, lakini inatokeaga. Kuna watu ambao wanaambiwaga wewe bwana utakufa baada ya siku kadhaa.
Ende nyumbani.
Usubirie kifo. Inaweza ikawe miaka 2, inaweza ikawe mwaka, inaweza ikawe miezi kadhaa au siku kadhaa. Ikikutokea hivyo, unaambiwa hivyo na daktari, maana yake hii insurance inakupa coverage yako yote, pesa zako unazimiliki hata kama hujafa.
Hapo kuna swali ambapo umesema kwamba umeenda kwa daktari anakuambia kwamba kulingana na huu ugonjwa utafariki kabla ya siku 3 ama wiki moja. Kwa hiyo hapo sasa utapataje pesa? Utawapigia simu wale Kwenye kampuni yako ambayo umeenda kununua life insurance, ama inakuwaje sasa ili kupata pesa? Kwa maana watataka evidence na doctor tu amekuambia kwenye ulivyokwenda kwenye appointment. Sasa nao watataka evidence. Ile evidence utahitaji kutoka kwa doctor ama doctor ndo anatakiwa kuongea na hiyo life insurance.
Ni kwamba kila mtu kwanza anayeumwa hapa nitakiwa athibitishwe na dokta kama anaumwa, na kama imetokea hivyo utaomba karatasi ya kutoka kwa dokta. Hata kama wewe hujapewa ile karatasi, wao watawasiliana na yule dokta, kwa sababu ni vitu vya hela umevifanyia gharama, wanajua, na ikitokea hawawezi wakakuepuka. Manake wataomba tu ni kidhibitisho, aidha kinatoka kwako wewe mwenyewe au kinatoka kwa mganga wako. Manake aidha njia yoyote ile ambayo unaona ni nyepesi kwako kutumia. Wao wakipata ile proof au ule ushahidi ambao wanauhitaji, mambo kuisha. Yeah. Labda hizo ndo faida mtu anaweza kapata kwa upande wa magonjwa. Na faida nyingine ambayo nimesema kiuchumi, mwenzangu ataeleza na baadaye tunashuka na maelezo yetu kama kawaida.
Nzuri sana, kama tulivyoambiwa kwamba kuna faida nyingi za bima ya maisha. Hapa tumetokana na bima ya afya, hapa tuko kwenye bima ya maisha. Faida gani ambazo unaweza kuzipata kwenye hii bima ambayo ndugu zangu hapa wanauza kwenye jamii yetu? Walitaka kubezi sana kwenye jamii yetu sababu ndo watu wanaelewana nao lugha, na hapa tunafafanua kwenye lugha ambayo wewe unaielewa ili ujue kwamba hii life insurance inanifaa, na zile ambazo unaenda kuzipigania kule, unajua kwamba ninalipa $7 ama 28 ndo life insurance nzuri, lakini sio nzuri. Hii itakupa faida ambazo wewe bado uko hai. Kwa hiyo tunataka sasa kujua mambo ya uchumi, faida gani ambazo tutaweza kuzipata sasa. Na tumepata baadhi na nyingi tutazipata hapa kutoka kwa ndugu yetu Makio Kabwali. Faida gani ambazo tunaweza kupata sasa?
Sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Mtangazaji. Kwa kweli life insurance ina vitu vingi sana, na kama nilivyoongea awali, hii ni funzo zaidi sana,
Yep.
na watu wataisikia vibaya, lakini ni nzuri. Wataisikia vibaya kulingana na culture yetu. Ya culture yetu, kuongelea mambo ya kifo, wanaona labda unaita kifo, lakini nchi ambazo zimeshaendelea kwa sasa hivi zinafanya majeneza, jeneza zipo tayari, kwa sababu wanajua mtu amezaliwa mwisho wake ni kifo.
Yeah, zipo tu, zipo pale tu kweli.
Sasa kwenye jamii zetu sio hivyo, wanakuona wewe ni mbaya, lakini tunapenda kuwatangazia kwamba tuzoee, tuone ni kawaida. Sasa katika life insurance kuna kitu ambacho wanatusaidia. Ukiwa unaweka hela zako wewe kwenye life insurance yako, ile hela ambayo unailipa wewe, wanakupa percent kidogo kidogo kwenye hela yako ambayo unaweka.
Labda mtazamaji ambaye unatusikiliza ama unatazama hapa, zile pesa ambazo unalipa tena kuna percent ambazo zinaenda kwenye life insurance yako ambayo inaenda kuendeleza life insurance yako, na zingine ni kama unataka kumaanisha wanakusevia.
Ndio nataka niongelee sasa. Ukiwa na life insurance yetu ya ambayo tumefanya kazi, mfano ukiwa unachanga $200 kwa kila mwezi na unasema ya kwamba mimi kitu chochote ambacho kitanitokea kama ndugu Lefort Ndela alivyoongea, munipe 200,000. Huu ni mfano, sababu mtu analipa kulingana na miaka na jinsia, ndio kisi utaanza kulipa. Sasa tunaenda kwenye mfano wa unalipa $200 kwa kila mwezi na una mkataba na life insurance ya kusema kwamba mimi Nikipata mfano ugonjwa wote ule ambao utasema daktari anasema nitakufa kesho, wanipe 200,000, ni mfano. Hizo hela dola 200 ambazo unaweka wewe, kuna kiwango fulani kitaenda kwenye saving account mle kwenye life insurance, sio kwenye benki yako wewe. Hapana, ni tofauti wa bank na life insurance. Sasa hizo dola ambazo zinaenda kwenye saving account yako wanakupa percent isiyopungua ya percent 6,
Wow.
kwa sababu yenyewe inaendana na soko la dunia, inakuwaga percent 7.05, lakini soko la dunia likishuka wanaweza kukupa percent 6.9, inaweza ikaenda percent 6 mpaka ku percent 2.5. Ikifika,
Kwa leo sikukate, kwa leo imekuwa 7.01. Kwa hiyo mtu akiamua leo anapata faida ya 7.01.
unasikia sasa? Kwa hiyo hizo hela wewe itafikia wakati fulani, mfano umefikia miaka 10 unaweka dola 200, utakuta kwenye life insurance hela ambazo zote umeweka inaweza kuwa 20,000 ni mfano, lakini kwenye saving account yako unakuta kuna kama 14.
Wow.
Utajiuliza huku umeweka 20,000 ile 200 200, lakini saving account yako kuna 14,000. Ina maana kwenye miaka 10 umeweka 6,000. Sasa ukipiga hesabu zile 6,000 uzigawa kwa miaka 10 unakuta umeweka kiwango fulani. Ukipiga hesabu kwa mwezi ni kama dola 40.
Labda tu niongezee hapo na utaendelea pia hapa kwenye percent hapo. Watu sikilize vizuri, kwa maana unapoweka pesa yako kwenye benki, tuseme Wells Fargo, wanakuwa na 0%, yani haupati chochote kile. Upige sasa mahesabu, umewekeza kule kwa miaka 10, una pesa ngapi? Yani haupati chochote. Lakini hapo unakuwa unapata percent yako 7.01 kama walivyosema, kwa hiyo unaongezewa pesa yako pale. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wanatazama hapa, unaweza pia ukiwa umenunua hii life insurance pia unaweza kuwekeza pesa yako kwamba ina 30,000, ngoja niwekeze hapa. Unakuja kujikuta kwenye miaka 5 unakuwa na pesa yako kubwa. Na iko hivyo, sivyo?
Ndio.
Hiyo ndo faida nyingine sasa.
Ya kulingana na hapo kwenye life insurance sio kuweka kiwango chochote wewe ambacho unataka, hapana. Lakini kuna kiwango fulani ambacho kinatakiwa kulingana na hela ambazo wewe unazozichangia, na wenyewe wanasema kulingana na hizi hela unaweza, wanaita ku maximize, unaweza ukachangia hizi uweke kwenye saving account yako, uweke ni kuweka, wanakuchungia na watakusaidia kidogo, ni ku maximize hela yako. Hii life insurance nimeongelea tena, sio benki. Watu wengi wanauliza maswali, nikiweka hela yangu hivi sitafanya hivi na hivi hivi na no, hii sio benki. Hakuna ATM, hakuna kadi EBT card ile wanaita nani, Visa card, hakuna. Lakini mwenyewe wewe utakuwa unaziona kwenye akaunti yako au unaenda kwenye simu yako utaona pesa ambavyo unavyoingiza na zenye ziko kwenye saving account yako utaziona.
Nafsi yako ya. Hapo kuna swali nyingine, labda ni faida kwa watazamaji na msikilizaji ambao anatutazama hapa kwenye BIN K TV. Umesema kwamba sio benki ila ni sehemu ya life insurance, lakini mtu amekuwa na pesa yake tuseme 15,000, ile saving yake anaweza akaiomba pia, I mean, anaweza akachukua kidogo pale, inawezekana.
Sawa kabisa. Hiyo ni swali nzuri ndugu mtangazaji. Ni kwamba katika life insurance ukiwa na hela yako kwenye saving account una haki ya kuchukua zile pesa.
Bila
Zote ama chukua nusu ili kwa kuendelea kusave maisha yako.
mfano, una hela 20,000, una haki ya kuchukua hata 15,000. Ukichukua zote, ina maana unafuta nini? Akaunti. Inabidi unaacha angalau kidogo. Sasa kuna njia mbili. Ukiwa mfano na life insurance, ukiwa na saving account yako ya 20,000 na unapenda uchukue 15,000. Uki withdraw, wanasema withdraw, maana yake unachukua hela 15,000, kule ndani kuna baki ni elfu hizi tano. Ina maana ile percent ambayo utaanza kuipata wewe, utaanza kuipata kulingana na 5,000 ambazo zimebaki mle ndani. Lakini ukichukua kama loan, uchukue kama loan tu, zile hela 20,000 ambazo zimebaki zitaanza kupata faida kulingana na ile idadi ya 20,000 zilizobaki.
Okay.
Lakini wewe uchukue loan ndio vizuri.
Okay, nahisi hapo tumeelewa kabisa mtazamaji wetu na msikilizaji wa BIN K TV Online. Tunaendelea, kuna faida ambazo
Okay. Nilienda kwa upande wa uchumi wa jinsi mtu anaweza akatengeza pesa zake na jinsi ya kuzipata. Na kitu kingine ambacho naweza kuelezea kidogo kulingana na Mheshimiwa Ndela Lefort alivyoongea, alisema vizuri sana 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 sana. Kuna magonjwa fulani, yale magonjwa ni kama diabetes, mtu anaweza akapata ugonjwa wa kansa, mtu anaweza akagonjwa kama wanaita ni figo, kama figo hazifanyi kazi tena, au stroke. Stroke wanaita katika Kiswahili kiharusi.
Ya Rusi.
Kuna katika jamii yetu kuna watu wengi wanapata hayo magonjwa, na hayo magonjwa yanasababisha mtu afanye nini? Apoteze kazi. Sasa kitu gani itasaidia mtu akipoteza kazi? Kwa sababu huyo mtu akipoteza kazi, yeye alikuwa tegemezi kwenye nyumba, labda alikuwa na mortgage, labda alikuwa na deni ya gari ya 50,000, analipa simu, analipia maji, moto, nini, kila kitu hapa Marekani. Hapa Marekani kila kitu tunalipa, hata jalala tunalipa. Sasa huyo mtu huyo ndio kichwa cha jamii, cha nani, cha familia. Akipata ugonjwa kama huo, kitu gani kitasaidia? Ile health insurance, bima ya afya haitasaidia. Kitu ambacho kitasaidia ni life insurance, kwa sababu itakuja ku replace income. Tunaita replace income, inakuja kusaidia kuremplace income ya ule mtu, lakini life insurance haitalipa kwa sababu umepata stroke, kwa sababu umepata cancer, kwa sababu umepata sijui mafigo. Hapana. Life nani, doctor athibitishe, doctor anathibitisha huyu mtu kulingana amepata stroke, hawezi kwenda kazini, kazi yake imeisha na milele hataenda. Kama ni zile 200,000 anapewa,
kama alikuwa na
kama ilikuwa 1,000,000 ya life insurance yake anapewa, kama zilikuwa tu 500,000 anapewa. Kama dokta anasema huyu na milele asiendage kazini. Tunaenda mfano wa diabetes. Diabetes kuna viwango fulani vya diabetes. Sio kusema unakunywa tu madawa nini no. Viwango ni kama dokta anaona wewe hali yako labda umeshakuwa na vidonda au macho yanaziba, yanaelekea kwenda kuziba. Unasikia? Sasa mtu mwenye aoni atafanya kazi?
Ina maana yeye hataendaga tena kazini. Huyo mtu anafanya nini? Anapewa pesa zote. Ndio utofauti wa mtu kupata ugonjwa huo na apate nini? Coverage. Lakini kama ni uko kawaida tu, hautapata nini? Coverage.
Naamini mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa BIN K TV Online tumeelewa mambo mengi sana hapa, na swali ambayo nilikuwa nalo ni nahisi limejibiwa, mtu akiwa, lakini nitaweza kuingiza hili swali kwa sababu lifafanuliwe kiundani kabisa. Mtu anaweza akawa na life insurance, akanunua life insurance, lakini baadaye kama mwezi mmoja ama miezi miwili ama mwaka akawa amepoteza kazi yake ama akapata shida zote za kiafya. Atafanyaje ili kuendeleza kuwa na life insurance? Amepoteza kazi ama amepata tatizo yote ya kiafya ambayo imemsababisha ama asiende kazi, atafanyaje ili kukeep kuwa na ile life?
Haya, nashukuru ndugu mtangazaji. Hapo kuna vitu viwili nataka tufafanue vizuri. Akipoteza kazi, mfano yeye amepoteza kazi kivyake yeye mwenyewe, amequit kutoka kazini au amefukuzwa. Unataka kuniuliza ya kwamba atalipwa na life insurance au hapana? Nataka unifafanulie.
Swali yangu ni kukeep, yani tuseme amechoka na kazi tuseme, ama amefukuzwa kazini, ama swali imebezi sana, amefukuzwa kazini ama amepata matatizo yote ya afya, akawa ameacha kazi kutokana na tatizo la kiafya. Sasa kwa kuendelea kuidhibiti ile life insurance ya kwake atafanyaje? Sababu amekaa pale tuseme miezi mitatu ama mwaka mmoja, sababu ameumwa hata kuwa na pesa tena ya kulipa ile life insurance. Sasa anafanyaje hili? Labda anaweza akafanya kazi, anahitaji kuwa na life insurance hii ambayo
Okay, sawa, nashukuru sana. Mimi nitafafanua sasa. Ni kwamba mtu akichukua life insurance ni kama mtu amechukua insurance ya gari, kwa sababu insurance ya gari haijui unafanya kazi usifanye kazi. Huu ni mfano naenda related na watu, vitu ambao wanajua. Unaenda kuchukua life insurance, wenyewe wanajua wewe unafanya kazi. Ufukuzwe kazi, wenyewe hawajui, inabidi u make payment, huo unalipa nini ile life insurance.
ile
Lakini mfano umeingia leo, life insurance imekubali leo na wamechukua hela yako leo, na kesho upate shida ya kiafya ambayo mfano umefanya accident, mtu alikuwa anakupeleka anakupa lift, unaenda sokoni, mtu anawagonga, huyo mtu amepoteza maisha. Mwenye yuko na life insurance tayari, life insurance italipa ba beneficiary, ba beneficiaire mfano itawalipa, na ukingaliki na mwezi mmoja, kama ilikuwa milioni 1 inalipa, kwa sababu hiyo ina replace income kwa wale familia ambao ilifanya nini, imebaki. Lakini kama ulipoteza kazi kivyako wewe, inabidi ulipe, lakini kama ukulipa ina lapse.
Hapo ndo tulikuwa tunataka tujue.
Labda kuna njia nyingine. Kwanza tuseme amekuwa kwenye insurance kwa wakati fulani,
Tuseme kwa mwaka, tuseme, yeah.
amekaa mwaka kwenye life insurance. Kwanza utambue hii insurance tulisema inakupa faida, kuna asilimia fulani ambazo unapata wewe.
Hiyo ndio.
Kuna njia tatu ambazo nitaeleza kwamba unaweza uka keep insurance yako isikufe. Njia ya kwanza ni kutumia pesa zako ambazo zilikuwa zinajiongeza kule. Kila mtu ajue kwamba ukinunua IUL, sio kila bima ya maisha, mimi ninaeleza IUL, Indexed Universal Life, ndo ninaeleza. Ukinunua hii, kuna pesa zile.